Hi guys, kama una miaka 20 au 20s wazungu wanasema, sogea hapa karibu, 20 mpaka 30. Of course hata kama una miaka 30 hivi, unaweza ukaangalia hii video itakusaidia kwa sababu kwenye haya maisha tunajifunza kila siku. Miaka 20 ni miaka ambayo ukifanya vibaya au ukifanya vizuri itaathiri maisha yako yanayofuata. Hivyo ni muhimu sana tujifunze pamoja leo kujua namna gani ambavyo utafanya the best investment kwenye maisha yako. Naitwa Nyakorema Rioba. Kama wewe unaangalia chaneli yetu kwa mara ya kwanza, karibu sana na tujifunze pamoja. Pointi ya kwanza, hakikisha una ujuzi ambao unaweza kuuza. Make sure you have a sellable skill. Ujuzi ambao unaweza kuuza kwenye ujasiriamali, kwenye teknolojia, kama siku hizi teknolojia ni kila kitu, AI na vitu kama hivyo. Ash and Hassan wanaelezea na kuongelea habari za unfair advantage, kwamba kitu gani ambacho unacho ambacho mtu fulani hana. Ya? Kwa mfano mimi na uwezo wa kujielezea na nimetumia uwezo huo kuja hapa YouTube channel kuelezea masuala muhimu kuhusiana na kujenga familia bora. Lakini kwa mfano editor wangu ambaye ni cinematographer amesoma auto electric engineering, lakini sasa hivi anafanya cinematography, ana edit na kufanya vitu vingi. Imagine angesubiria apate kazi inayohusiana na kile alichosomea ingekuwaje? Kwa hiyo Ash na Hassan Kuba kwenye Unfair Advantage wanaongelea namna gani unaweza kutumia vile ulivyonavyo ambavyo wengine hawana kufanya mambo muhimu kwenye maisha yako yatakayo kukusaidia, ambayo yanaweza kukusaidia nje ya career yako. Kwa mfano, kuna wasusi ambao wamesoma, wamemaliza degree, lakini wameanzisha salon zao, wameweza kuwafundisha wengine namna ya kusuka. Angesubiria kazi asingeweza kupata, lakini kuna mtu tu ameanzisha njia bora ya kuwasaidia watu ambao wanafanya biashara kwenye mitandao kuweza kumarket au kupata wateja zaidi kwenye biashara zao. Amejifunza tu online kwenye YouTube. Kwa hakikisha una a skill ambayo unaweza kuiuza ukiwa na miaka 20. Pointi namba 2, wekeza kwenye elimu ya fedha. Invest in financial education. Ni rahisi sana kuelewa namna ya kufanya budget, kuelewa namna ya kuongezea pesa, kumultiply pesa ulionayo, kuelewa namna ya kuinvest, kuelewa tu kwamba outflow isiwe kubwa kuliko inflow. Yaani pesa ambayo uko nayo matumizi yawe chini. Sio una 200,000 unanunua gauni la 200,000. Ni vitu ambavyo ni virahisi, lakini tulishindwa kujifunza tukiwa na miaka 20. Kwa mfano mimi wakati nikiwa na miaka 20 sikujifunza masuala ya fedha kabisa. Yes, nilitengeneza album ambayo ilikuwa ina husiana na nyimbo za Injili na ilienda sehemu nyingi, watu wengi walisikiliza, niliweza kupigiwa simu sana, lakini sikupata pesa yote. Na sisemi kwamba kila ukitengeneza nyimbo za Injili au ukifanya Injili lazima upate pesa, lakini hey, pesa ndio inaendesha dunia. Nitoe mfano tu wa kijana anaitwa Omari Kaukuya ambaye tumefanya naye video juzi, nitaweka link hapo chini ili uweze kuiangalia. Yeye ni mwalimu, alikuwa anafundisha, baadaye akaona haitamtimizia ndoto yake, akaanza biashara na sasa amekuwa certified na BOT, Benki Kuu, kuwa educator wa masuala ya finance. Kwa hiyo ni financial educator na amewasaidia watu wengi kuweza kujifunza masuala mbalimbali ya fedha na sasa anajipatia kipato. Hata wewe ukiwa na miaka 20 au 30 unaweza ukamtafuta akaweza kukusaidia kutoka kuwa mwalimu hadi kuwa BOT Certified Financial Educator. Umeona namna gani ambavyo yeye binafsi ameimprove katika masuala yake ya kipato kwenye familia yake kwa sababu tu aliamua kujifunza deeply kuhusiana na masuala ya pesa. Lakini pia tuna Amri ambaye ni editor wangu hapa. Yeye alikuwa anatumia simu kutengeneza video, yani mobile grapher, na sasa hivi amenunua cinema camera. Hakuwa na hela nyingi kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya chochote anachotaka, lakini alitunza, alielewa maana ya budgeting, akaelewa maana ya kutunza pesa kidogo kidogo na kuinvest ili aweze kupata kitu anachohitaji. Katika umri wake tu wa miaka 20 na yeye yuko kwenye 20s. Kwa hiyo hawa ni vijana ambao ni wadogo na waelezea, wameweza kufanya vitu ambavyo visingefanyika kama wasingekuwa wana elimu ya fedha. Kwa hiyo ili uweze kufanya jambo lako mapema, Hata na point ile ya kwanza ambayo uwe na sellable skill. Huwezi kuwa na sellable skill kama hautaweza kumanage finances zako. Lazima uwe na elimu ya kumanage finance ndo uweze kuwa na sellable skill ambayo itakusaidia kuongeza pesa zaidi. Point namba 3, wekeza kwenye idea zako ulizonazo. Usidharau kabisa idea yako. Ukiwa na miaka 20 na kuendelea, usidharau idea yako. Wekeza kwenye idea yako, lakini tafuta mentor. Watu wengi hawana mentor, wanaenda enda tu. Hata mimi sikuwa na mentor. Na kiukweli hata kama Mungu amenisaidia kufanikiwa vitu vingi kwenye maisha, lakini nilikosa mentor nikiwa na miaka 20 mpaka 30. Tafuta mentor aweze kukusaidia. Na mentor ni mtu ambaye atakujifunza, atakuelewa, atakufahamu na atakusaidia kulingana na kile ambacho unataka kukifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtafute mentor, wewe mwenyewe muapproach. Ni mtu ambaye unaweza ukamuona LinkedIn, ukamuona kwenye mtandao, kwenye mitandao ambayo tunaweza tukakutana na watu wa maana, kwenye mikutano mbalimbali. Na ndio maana ukiwa na miaka 20 usikae ndani, toka nje ili uweze kukutana na watu ambao wanaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Idea yako ukifanya leo, hata kama utafeli, ni rahisi sana kurecover. Damage itakuwa ndogo kuliko ukianza kufanya kitu una miaka 40 kama mimi, utakuwa una pressure kwa sababu unataka kukifanikisha. Lakini ukiwa na miaka 20 hata ukifeli, utarudia. Miaka 24 utafeli, utafanya miaka 25 utafeli, 26 kitanyanyuka. Na siku zote consistency na discipline ndio kila kitu. Kwa mfano, ndugu James Clear, kitabu kinaitwa Atomic Habit, kinafundisha ni namna gani unaweza kutengeneza system ya maisha yako. Watu wengi wana malengo au goals kwenye maisha, lakini kikubwa ni kutengeneza system, kuwa na discipline, kufata kile ambacho unatakiwa kukifanya kila siku. Soma kitabu cha Atomic Habit, utaweza kuwa very productive. Utaweza kufanya mambo yako bila kuwa na excuses na bila kutoka nje ya system ambayo umeijenga. Hiyo ni pointi muhimu kwenye maisha ukiwa na miaka 20 kuelekea 30s. Kitabu kingine ni kiapa cha Stephen Covey. Nampenda sana Stephen Covey, Seven Habits of Highly Effective People. Na anaelezea principle saba, tabia saba za watu ambao ni highly effective kwenye maisha. Kwa hiyo baada ya Atomic Habit kuna Seven Habits of Highly Effective People cha Stephen Covey. Na point ambayo imenifurahisha sana kwenye maisha yangu ni point inayosema begin with the end in mind. Anza kuona mwisho wako kwenye akili yako. Kama una graduate, anza kuona umevaa gauni. Ya, kwa mfano Amri alikuwa anataka kununua kamera yake kwa ajili ya kutengeneza video zake. Alianza kuifikiria kamera yake na akakutana nayo kwa bei ambayo sio kubwa sana, ambayo labda angeweza kununua nje ya nchi au sehemu nyingine, kwa sababu ilikuwa kichwani mwake. So begin with the end in mind. Kitabu kingine ni Ikigai. Ikigai. Hiki ni kitabu ambacho ni kinaelezea siri za Wajapani za kuishi maisha marefu, na ana pointi tatu muhimu sana. Anasema you have to have what you love, kitu unachopenda, sawa eh? Kama ni watu, unajipenda mwenyewe, unapenda watu, watoto wako, ndugu zako, kama una mtoto, rafiki, ndugu na vitu kama hivyo. Pointi ya pili, have something you hope for, kuwa na kitu ambacho unakitumainia. Kwa mfano mimi namtumainia Mungu. Alafu have something you do, kuwa na kitu unachokifanya. Kwa hiyo kimoja kikikosekana utakuwa huna amani. Ni muhimu uwe na kitu ambacho unakifanya. Aidha unaenda kazini au una kampuni yako, una organization yako, una kaduka kako na vitu kama hivyo. Point namba 5, invest in your mental health, afya ya akili and your mindset. Mindset ndio itakusaidia wewe kuona vitu in a positive way, kuviona vitu kwa mtazamo chanya. Na niseme tu, ukishaona vitu kwa mtazamo chanya, imeisha hiyo. Mimi tangu nilipoanza kujifunza kuona vitu kwa mtazamo chanya na kufanyia kazi mindset yangu, mambo mengi sana yamebadilika. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza mindset yako na unaangalia, unaiguard mental health yako, unatengeneza boundaries. Sio kila mtu anaingia kwako anavyotaka. Haimaanishi usiwe mtu mzuri kwa watu, lakini tengeneza boundaries. Hakikisha una mipaka yako, si kila mtu anakuja anavyotaka kwako. Sawa? Na hiyo inaendana na masuala ya mahusiano. Watu wakiwa na miaka 20 wanakuwa na stress sana. Why? Hawajaweka boundaries, hawaelewi masuala ya mahusiano, namna gani wataweza kuhakikisha kwamba mahusiano yanaenda vizuri. Kwa mfano, kuna kitabu hapa kinaitwa Young Woman, A Young Woman's Guide to a Teenage Sexuality. Unajua kwa hapa Tanzania au kwa nchi zetu za Kiafrika, mtu anaweza akafika mpaka miaka 23 bado akiwa kama teenager tu. Kwa hiyo hiki kitabu binti yangu Tumaini amekisoma Na naendelea kukisoma, kimeandikwa na Jonathan na Anna Colagrapher. Kinaelezea masuala ya sexuality na purity. Watu wengi hawaelewi maana ya purity, especially watu wa miaka 20. Purity ni maanake ni kwamba una uwezo wa kusubiri mpaka wakati wa ndoa, inawezekana, na hivi vitu haviongelewi sana. Lakini pia unaweza ukasoma kitabu kinaitwa To Have and To Hold kama unaingia kwenye mahusiano cha Nancy Van Pelt. Anaelezea namna nzuri inaweza kukuguide wewe kwenye successful marriage. Kwa sababu najua miaka 20 ndipo ambapo kuna mambo mengi ya mahusiano. Nimeachwa, nimeachika, mvulana na changamoto, msichana na changamoto, na watu wengi wanapelekea hata kuuana na vitu kama hivyo. So ukisoma hivi vitabu vitakuelezea namna bora ya kufanya. Lakini kuna kitabu kingine kinaitwa Barua kwa Vijana Wanaopendana, Message to Young Lovers cha Ellen G. White. Kinaelezea namna njema ambayo utaepuka changamoto za mahusiano na purity pia, namna bora ya kuweza kuhusiana na mtu bila kuingia kwenye ndoa kabla ya kuoana, lakini pia kuingia kwenye changamoto za mental health pamoja na stress. Lakini kuna vitabu vingi ambavyo nitaviongelea siku nyingine. Sikiliza podcast, ingia YouTube channel, jifunze, soma vitabu kama ambavyo tumeshasema. Ukiwa na miaka 20 ndio muda wa kujifunza vitu vingi ambavyo vitakusaidia kukuza mindset yako. Lakini nina kitu hapa kinaitwa gratitude jar. Hii gratitude jar ni jar ambayo unaweza kuwa unaandika vitu vya kumshukuru Mungu kila siku au kila wiki. Kwa mfano leo mimi nikimaliza hapa nitaandika, nitasema ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimeweza kutengeneza video yangu na nimeweza kuishare na watu, na watu wengi wa miaka 20 na kuendelea wamejifunza mambo ya msingi na mimi pia nimejifunza. Kwa hiyo hii itakufanya uwe una jambo la kumshukuru Mungu kila siku. Unajua tunaweza tukarudi nyumbani tumechoka, labda ukakutana na mtu akakuudhi na ukalishikilia hilo jambo muda mrefu. Lakini ukifikiria namna gani Mungu amekubariki na ukasahau yale ambayo yalitokea mabaya, utakuwa na positive mindset na moyo wa kumshukuru Mungu kila mara. Yes. Kwa kuongezea tu, usisahau, usiache kusoma kitabu kinaitwa The Richest Man in Babylon by George S. Clason. Jamani, hiki kitabu nimekisoma tu hivi karibuni. Sikuwahi kukisoma nikiwa na miaka 20. Ninakuomba chonde chonde usome hichi kitabu kama unataka kufanya vizuri kwenye masuala ya fedha. Kama unataka kuwa tajiri, soma kitabu kinaitwa The Richest Man in Babylon. Nina PDF, sina hard copy hapa, lakini hakikisha unakitafuta. The Richest Man in Babylon. Muhimu sana. Muhimu sana. Thank me later. Lakini kitabu kingine kwenye masuala ya kiroho kinaitwa Biblia. Kasome Biblia, kasome Biblia. Na ukiwa na miaka 20, especially kama we ni mdada, hakikisha unajifunza pia masuala ya malezi. Nina vitabu vingi vya malezi, lakini nimeleta hichi kitabu ambacho kimeandikwa na Deogratias Sukambi, mtu bora sana kwenye masuala ya malezi. Na vitabu vingi ambavyo vimeandikwa na Nancy Van Pelt, Train Up Your Child, Spiritual Parenting, ni vingi tu, lakini kwa leo unaweza ukaanza na kitabu hiki. Kuwa na miaka 20 ni kujiandaa na mambo mengi pia. Ukiwa na miaka 20 kuelekea 30, uwekezaji wako mkubwa uwe ndani yako. Pointi zote zinaonyesha namna gani kuwekeza ndani yako, mtandao wako, mental health, afya ya akili yako, vitabu unavyovisoma, elimu ya fedha unayoipata, vyote ni kulisha ubongo wako. Hebu tuandikie hapo chini, ni uwekezaji gani umewahi kuufanya kwenye maisha yako ukiwa na miaka 20, au hata kama ndo kwanza unaingia miaka 20, ni uwekezaji gani ambao ulikuwa umepanga kuufanya? Subscribe, like, share ili watu wengine waweze kujifunza pia. Hadi wakati mwingine, bye.